Wakasafisha, lakini kwa ile mitaro mikubwa manake serikali kuu ndo wenye mamlaka hayo ya kunini, lakini kwa hii mitaro midogo midogo akashauri kwamba, kwa hivyo, na alisema tayari wana mwakilishi kama sikosei na mbunge wamekubali manake kujenga huo mtaro, lakini aliomba kupatiwa wataalamu. Kwa hivyo wataalamu wakihitajika wapo mipango miji, kwa hivyo wanaweza wakani. Na swala hili la utepe basi pia nalo tunalichukua, tutazungumza watu wa mipango miji waweze wakalizungushie hilo eneo ili lisilete kuleta athari kwa hao vijana wetu wadogo. Mheshimiwa gani mwingine? Mheshimiwa Fataki. Mheshimiwa Fataki alikuja na suala la kusisitiza utendaji kazi na kwamba kazi ni kipimo cha mtu, ni kweli, lakini pia alielezea mambo ya michoro, mambo ya mashimo na mapango ya maji ambayo yanatakiwa yaende yakashughulikiwe. Kwa hivyo tunalichukua, tutalifanyia kazi, tutashirikiana na hawa wataalamu wetu wa mipango miji na watu wa huduma za jamii, twende tukalishughulikie. Na pamoja na suala la bustani. Suala la taa la Kikwajuni hili litachukuliwa hatua, na pale aliuliza ni kwa kitu gani ambacho kinasababisha taa za Kikwajuni haziwaki. Taa za Kikwajuni haziwaki kutokana na kufa kwa betri na controller na vitu kama hivyo vya kiumeme umeme. Lakini wataalamu wetu wa umeme wanafanya ziara ya kuzipitia hizi taa na kufanya marekebisho zile ambazo zina. Kwa hivyo tutalichukua ili nalo lifanywe kazi kama kawaida ya wafanyakazi wa nini. Na alisisitiza swala la rotation kwa wafanyakazi, kwamba wafanyakazi wa sehemu za mapato, hasa mapato, alisema kwamba anashauri au anatuagiza kwamba kufanywe kwa mabadiliko ya wafanyakazi kila baada ya miezi mitatu au miezi mitatu. Hili tunalichukua na kwa kawaida, si baada ya kipindi hicho ambacho amekisema, lakini kawaida hasa wafanyakazi wa mapato si wafanyakazi ambao wanadumu. Mara nyingi utakuta leo mkuu wa soko yuko hapa, mara anabadilishwa. Kwa hivyo tunalichukua. Alafu walizungumzia suala la kutekelezewa kwa miradi ya wadi, miradi kupewa kipaumbele kwa vile wao kipindi kilichopita hakuwahi kutekelezewa ile miradi yao, lakini tuahidi tu kama mkurugenzi alipokuwa anazidi kusisitiza, na tayari alishakaa nao hawa madiwani ambao hawakutekelezewa kutokana na sababu mbalimbali, na akasema kwamba wao watafanyiwa kipaumbele katika miradi ambayo ya mwaka huu, ambayo ya mwaka 22, 23, 24. Nikimalizia na Mheshimiwa Asteria, yeye alizungumzia suala la kwa task force, ufanyaji wa task force. Kwa hivyo tunalichukua, tutalifanyia kazi, tuone jinsi gani tunarekebisha hichi kikosi cha task force pamoja na mtendaji wake. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa. Wajumbe, katibu tumemsikia. Kama kuna mtu kwenye hoja ile ambayo ameiwasilisha anahitaji ufafanuzi zaidi, Mheshimiwa Jacob, tutaenda kwa utaratibu. Mheshimiwa Jacob, utaanza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa kutaka ufafanuzi zaidi. Kwa kuwa kaimu mkurugenzi kakiri wazi kwamba upotevu wa mapato ni mkubwa, kwa muda wa mwezi mzima iliingia shilingi milioni 28, lakini kwa muda wa wiki mbili tu pekee zimeingia jumla ya shilingi milioni 61. Maana yake ni hatua kubwa ya upotevu wa mapato. Na kwa kuwa amekiri haya, ninaomba maamuzi yake kama kaimu mkurugenzi huyu aliyeonekana kufanya ubadhirifu mkubwa, ni hatua gani za kisheria zichukuliwe, zimechukuliwa au zichukuliwe dhidi yake?
Katibu.
Hatua kama tulivyozieleza mwanzo kwamba tuliwaita hawahusika na walieleza sababu ni kwa sababu gani mapato yameshuka hasa kwa masuala katika maeneo yale ya maegesho.
Na tukasema kwamba hatua iliyochukuliwa kwamba na wao walisema kwamba kuna zile POS ambazo zilikuwa zinaharibika kwa njia moja na nyingine na zikatengenezwa na nyingine lakini pia wameondoshwa. Sasa hatua nyingine za kisheria manake hizo zinakuja ni hatua za kiutumishi baada ya manake kupita kufanyiwa uchunguzi na masuala kama hayo, ndio unaweza mtu ukamchukulia. Huwezi tu ukasema kwamba ukasema hii haya mapato yamepungua kwa yeye kaiba au a. Lazima uwe kila kitu sasa hivi kinakwenda kwa ushahidi na mambo kama hayo. Kwa hivyo watu wa utumishi wapo, watu wa nini, hatua nyingine ziendelee.
Mheshimiwa Jacob, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza kupata kigugumizi na sasa nataka kuwa na wasiwasi, na pengine hili swala si la mtu mmoja, ni la watu wengi. Sasa pengine hapa sasa 10% inatembea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hapa kamati ilifanya kazi ya kamati ya fedha, iliwaita wahusika na ikabaini. Kamati ya sheria imeita wahusika, imebaini. Mkurugenzi na majibu yake yamekuja milioni 28 kwa mwezi mzima, lakini baada ya hatua kuchukuliwa za kuhamisha na kufanyaje, milioni 61 zimeingia ndani ya wiki mbili. Ni hatua gani au ushahidi gani ambao unatakiwa katika hili? Naanza kupata mashaka Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa hiyo mimi ninachokiomba Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kumung'unya maneno, kabla ya kunini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ripoti yake au majibu yake ya msingi kasema POS mashine hizi zilikuwa mbovu, mili POS mashine 25 zimetengenezwa au zinaendelea kutengenezwa. Sasa kwa nini kipindi kile hazikutengenezwa ikasababisha na upotevu wa mapato, na kwa nini sasa hivi zimetengenezwa na mapato yamekuwa? Maana yake hapa kuna nini? Naomba mimi ushauri wangu, naliomba baraza liridhie aliyekuwa mkuu wa kitengo hiki afikishwe katika vyombo vya sheria ikiwemo ZAECA kwa uchunguzi zaidi, tupate majibu ya msingi katika swala hili. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ahmada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa. Mimi katika yale mambo yangu mawili nina moja tu, ili la nimejibiwa, lakini kiasi fulani kama sijaridhika na majibu, kwa sababu majibu ya kila siku haya. Lakini naomba tu mwenyekiti, leo Bimsaraka au katibu wetu anayekaimu namuachia, lakini namuachia kwa mfano huu mduchu tu. Nataka waende wakajipange tena kikao kijacho, au tutakutana kwenye kamati ya fedha. Bado majibu hayajaniridhisha. Unaponambia kitambulisho cha mjasiriamali 30,000 na kisha ukaja ukaniambia mwenye anayekodi mlango wa duka analipa kodi sijui na mambo mengine, mimi bado sijafahamu. Lengo ni kuwasaidia wananchi wa chini, hawa wamejiwezesha wenyewe. Pesa ni nyingi, unajua tusitizame, pesa ni nyingi, ni 350,000 kwa mwaka. Mwenye duka analipa 150,000 kwa mwaka. Mimi sihesabu kodi inayotoka. Naliacha hili, lakini nahitaji majibu ya uhakika, aidha tuiondoe au iwe shilingi 100 kwa mwezi. Nakushukuru mwenyekiti.
Katibu.
Swala la Mheshimiwa nani? Jacob kwamba anahisi anavyoona yeye kwamba mhusika achukuliwe hatua. Miongoni mwa hatua, si ndo tulisema kwamba turidhie hapa kuundwa kwa kamati ikachunguze, ikishachunguza ikibaini atachukuliwa hatua, si ndio? Manake kamati inapokwenda kuchunguza, manake itakwenda kuchunguza mambo mengi, pamoja ikiwemo na hilo la kumchunguza huyo alikuwa mkuu, lakini pamoja na kuchunguza hao wengine ambao walikuwa wanakusanya na kila kitu ambaye anahusika. Kwa hivyo sasa tukisema tuseme kwamba sasa hivi hatua ya kwanza kwamba tushamweka pembeni, hatua hizo nyingine ziendelee ikiwa kama anachunguzwa au kunaundwa hiyo timu. Lakini mimi ushauri wangu ndio huo. La Mheshimiwa Ahmada, Mheshimiwa Ahmada haridhiki. Kwa hivyo mimi pale ndo mwisho wa ukomo wa majibu yangu kwamba wale kwa mujibu wa taratibu kile kitambulisho ni kwa ajili ya kumtambua yule mfanyabiashara, na hilo lishaekwa sawa na watu wote wa Zanzibar, kwa sababu mwanzo watu walipokea vibaya.
Kwa sababu hata na wale wa kibanda maiti pia nao walikuwa walisema rais katuambia sie tulipe tusilipe kitu. Kwa hivyo tulivutana vutana, lakini baadaye walituelewa. Kwa hivyo na hao nao watatuelewa kwamba kile ni kama wao kama ndo leseni yao tu kutambulika kwamba yeye ni mjasiriamali mdogo, lakini hizi huduma za usafi anaokwenda akachafua, alafu na sisi ndo mapato hayo ndo hayo hayo tunayadoea hayo hayo kwamba wafanye biashara yeye apate, lakini na sie tupate. Kwa hivyo mheshimiwa, tulichukua, amesema tujipange au tulichukua tuje tulijadili katika kamati ya fedha. Kwa hivyo sawa, tulichukua tujadili huko, lakini kutakuwa hakuna majibu mengine zaidi ya hayo.
Kidogo katibu, maana yake ni kwamba hili swala kwa namna ambavyo tunaliendesha halikukaa vizuri, kwamba mtu mwenye mtaji wa milioni 5 kwa mwaka mzima tulipa manispaa 150,000, lakini yule ambaye afanya biashara ndogo ndogo aidha ni milioni 1 ama 500,000, yeye kwa mwezi mzima au kwa mwaka inakuwa ni kwa mwaka mzima inakuwa ni 300,000. Sasa hili swala maana yake linatakiwa kufanyiwa, haiwezekani kwamba mtu ambaye ana mtaji mkubwa anafanya biashara ni mfanya biashara mkubwa, manispaa anachangia kidogo kuliko yule ambaye ni, kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita mlala hoi. Kwa lugha nyepesi kwamba hao watu tunawakamua. Hili ni jambo ambalo limo ndani ya uwezo wetu, lazima tuende sambamba na yale maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo nadhani turudi kwenye kamati ya fedha. Kamati ya fedha kwa mujibu wa sheria hii ndio yenye mamlaka ya kuweka viwango na tozo na mambo mengine. Mheshimiwa Abdul.
Asante Mstahiki Meya. Kwanza ningeomba tusitangaze biashara ya mtu kwenye meza yako ambayo kwenye chombo hichi inamtangazia biashara yake bure kupitia hiyo mitungi hiyo ya maji. La pili, nakwenda kwenye swali. Katika majibu ya msingi, masuala ya msingi, tumepata majibu kuwa kuna kamati hapa ya maafa. Na kwanza hiyo kamati ya maafa tangu niingie ndani ya jengo hili nimeisikia leo hapa ikitajwa. Sasa kamati ya maafa hii imekwenda kwenye majumba ya kale Mji Mkongwe. Sawa, yupo wa Malindi hapa, imekwenda kwenye majumba ya kale Mji Mkongwe. Na maafa yote yametokezea huku ng'ambo. Hii kamati kwanza kama ipo ina watu wangapi hii, na pia imepata mafunzo wapi? Hebu tuambie ilipopata mafunzo wao wenyewe kujikinga, sije kuwa kamati ya maafa ndio inaanza kuanza kuwa maafa. La pili, nilizungumzia kuhusu vitendea kazi. Kama hakuna vitendea kazi kwenye manispa na zilizopo zishauzwa ya hizo 10 sijui 10 na ngapi, na nikakwambia kuna gari mbili tu zimebaki zile kubwa za tani 20, na ambayo kumbe iko nakotoka sasa hivi kama nilivyojua vile, kama nilivyotea, inafanya kazi moja tu. Kuna foleni sasa hivi hapo transfer station, magari yanasubiri kumwaga taka kwa sababu moja ishaharibika, moja ishakufa huko. Kwa hiyo tutegemee time yote kinyesha mvua mitaro kujaa tena. Hebu tupe majibu ya hiyo. Pia nimezungumzia mitaro ambayo imeoverflood hiyo hapo ya Vikokotoni. Nasubiri majibu yake kwa sababu hapo center ya watu wengi kabisa, na mimi jana nimepita mpaka jumba namba 8 kule kuona maji inatiririka ovyo kiingia mpaka Kiswandui pale ni maji taka. Pia kwa ruhusa yako Mstahiki Meya, nimezungumzia kuhusiana na kreni zile ndogo ambazo ziko kule zilizoachwa na ZUSP kwa ajili ya kuvuta michanga. Maana hapa nimezungumzia kuhusu mitaro kula mchanga, lakini halijajibiwa, ambayo tayari ishakuwa nayo imejaa mchanga. Zile kreni nilizozungumzia zile za kwenda kuvuta ziliwekwa na ZUSP sikuzisikia kote kwenye hotuba ya mkurugenzi huku ambayo tulisema, sikusikia huku wala sijasikia tena kutajwa. Hebu tupe ufafanuzi wake kwa umakini kabisa na kusikiliza.
Na katibu.
Haya, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi kwa masuala ambayo masuala yake ya nyongeza. Wajumbe wa kamati hii ya maafa, hii kamati ya maafa ipo tangu sheria ya maafa ambayo imeanzishwa kwamba kutakuwa kuna kamati ya kitaifa na kutakuwa kuna kamati hizo nyingine ambazo ngazi ya manispaa, ndio hiyo kamati ya kitaalamu ya manispaa, na ipo na inafanya vikao vyake. Kwa maana hiyo sasa wajumbe wake wa kamati ile, kuna wataalamu wanatoka watu wa, katibu wake ni afisa mipango, Lakini wajumbe wengine wapo wanatoka wilayani na watu wa Mtambuka wapo na kamati ya ulinzi na usalama. Kwa maana hiyo kikao, hiyo ziara iliyofanyika kama nilivyosema, ilikwenda Mji Mkongwe, lakini haikwenda Mji Mkongwe tu, lakini pia ilikwenda yale maeneo hatarishi. Mheshimiwa Bisheri atakumbuka kwamba na yeye alishiriki kwa lile eneo lake ambalo lina maji yanazunguka kwenye ile nini wanaita ile uwanja wa Taifa. Kwa maana hii kamati ipo na ziara ilikwenda na inafanya kazi zake kama kwa mujibu wa ile ngazi ambayo ilipewa. Haitoshughulikia maafa ya kitaifa, lakini ni ile kuchukua zile preventive measures kabla ya maafa kutokezea, na kwa hivyo kutoa taaluma kwa wananchi jinsi ya kujikinga na maafa, kutoa tahadhari kwamba mambo ya usafi na mambo kama hayo, lakini pia ilitoa ushauri kwamba tuanze kufanya zile juhudi zetu za kusafisha mitaro na mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo kamati ipo mheshimiwa, na wajumbe wake ndio kama hao niliokuambia. Kuhusiana na hayo mitaro ya vikokotoni, kuna watu miongoni mwa waheshimiwa walipongeza juhudi za manispaa za kusafisha ile mitaro, na kwa kweli wanajitahidi, isipokuwa ndo makaro yale au mitaro yale ya majumba yetu yale ya maendeleo yashakuwa ya siku nyingi na yashazidiwa na miundombinu ishakuwa chakavu, lakini tunajitahidi na watu wanatuona manake tunavyojitahidi, na mpaka tunaambiwa kwa nini hizi nyumba za maendeleo si zenu, lakini kwa nini mnafanya nyie? Ni katika kuweka hiyo hiyo hali safi. Kwa maana hiyo tutaendelea kuweka sawa katika ya mitaro ya vikokotoni na maeneo mengine, na mara nyingi tunaposafisha hiyo mitaro na nini tunatumia wataalamu wetu wa manispaa, lakini pia na vikosi vyetu vya SMZ. Na ndio maana kama ingekuwa haikufanyika hiyo juhudi, manake haya mafuriko ingezidi kuwa, athari ingekuwa kubwa zaidi, pamoja na kwamba binadamu ndo anatupa taka kwenye mitaro na nini, lakini na juhudi kubwa imepita. Kuhusiana hili krini na nini, hili swala naomba nilichukue ili tukalijue tunalifanya vipi. Majibu yake kwa haraka haraka atakuwa sina.
Asante katibu. Naona ndugu wajumbe, turidhike na tutosheke na majibu hayo, kwa kuwa kuna kamati mbele yetu zinakuja na watendaji wapo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi. Naomba tuendelee. Kwa hivyo kwenye suti bado hujatuweka sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako napenda nijibu swala lako wewe mwenyekiti la kuhusiana kwamba wafanyakazi hao wamevaa sare za nini kutokana labda pengine wao hawakuwemo kwenye suti. Tunapopitisha lile fungu la suti, waheshimiwa madiwani, ni kwa ajili ya watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani. Lakini kwa mara hii kutokana na nini wametanguliziwa waheshimiwa madiwani, na kwa mujibu wa watu wa fedha wanavyosema na pesa zilizokuwepo, kwa maana hiyo wao wategemee manake wiki ijayo. Kwa maana hiyo wiki ijayo temu yoyote na wao watendaji watapatiwa. Kwa maana hiyo sasa kwa baraza linalokuja au watu wote watakuwa tayari wamepata suti.
Asante. Sasa naomba niwahoji waheshimiwa wajumbe baada ya kujadili na kupata ufafanuzi, tumepitisha taarifa ya katibu wetu. Asante katibu. Njoo. Agenda inayofuata katibu. Pa.
Ninaomba kutoa hoja ya jambo la msingi kabisa. Kama unavyofahamu, toka asubuhi wajumbe hawa wako katika baraza lako hili tukufu, na wakati ule wa chakula na muda wa sala ulipofika, mambo ya chakula yalikuwa bado hayajakamilika.
Ndio.
Kwa kuwa mambo yamekuwa tayari na chakula kinavyozidi kukaa kinazidi kupoa, Na ndani ya wajumbe hawa wapo wengine wana ugonjwa wa sukari na maradhi mengine na vidonda vya tumbo ambavyo vinahitaji kupata chakula kwa wakati. Naomba kutoa hoja ya baraza lako tukufu liahirishwe japo kwa dakika 5, wajumbe wapate chakula na baadaye tukirudi tuendelee na kikao hiki hali ikiwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa, hoja imeungwa mkono. Baraza na likaahirisha kwa muda wa dakika 10.